Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulih, amma ba'du. Nuwasil dhikra mufradati al-madhhab al-hanbali. Al-amru as-sabi'u wal-arba'una adhanu dhahiri al-fisqi indana la yasihhu li'annahu shuri'a lil-i'lami wa la yasihhu al-i'lamu biqawli al-fasiqi لأنه لا يقبل خبره ولا روايته، فأما مستور الحال فيصح أذانه. ومن تكلم بمحرم كسب وشتم وفحش في الأذان فأذانه كالعدم لبطلانه بذلك وإن كان يسيرا، لأنه فعل محرما فيه أشبه الردة. بارك الله فيكم. Tunaendelea kutaja yale ambayo amesema na madhhabu ya Hanabila peke yake na haijasema na madhhabu zingine. Jambo la 47, adhanu dhahiri alfisqi indana la yasihu, adhana ya muovu wa wazi kwetu sisi haisihi. Mfano mtu akawa anakunywa pombe, anavuta bangi, yani anafanya madhambi makubwa kwa wazi wazi, adhana yake haisihi. Li'annahu shuri'a lil'ilami, sababu adhana imefanywa sheria kwa ajili ya kuwafahamisha watu kuhusiana na kadhia ya swala. Wala yasihu al-i'lamu biqawli al-fasiqi, na haisihi kufahamisha jambo zuri kama la adhana na mfano wake kwa kauli ya mtu ambaye ni muovu. Li'annahu la yuqbalu khabaruhu, kwa sababu mtu muovu wa wazi habari yake haikubaliki. Wala riwayatuhu, kadhalika riwaya yake haikubaliki. Fa amma masturu alhali, ama mtu ambaye hali yake haijulikani kuwa ni muovu au si muovu, lakini dhahiri yake ikawa si muovu, fayasihu adhanuhu, adhana yake inakuwa ni yenye kusihi. Waman takallama muharramin, na mtu mwenye kuzungumza maneno ya haramu, kasabbin shatmin wa fuhshin, kama vile kutukana na kuzungumza maneno ya uovu, fil adhani, katika adhana, fa adhanuhu kal adami, adhana yake ni kama hamna kitu. Libtulanihi bidhalika, kwa sababu ya hiyo adhana kubatilika kwa hayo. Wa in kana yasiran, kama hayo maneno ya haramu yatakuwa ni kidogo. Liannahu fa'ala muharraman fihi, kwa sababu yeye amefanya jambo la haramu katika adhana, ashbaha ridda, ambayo inafanana na mtu kuritadi. Kuritadi wakati anaadhini jambo la haramu. Kadhalika mtu ambaye atakayezungumza maneno ya haramu wakati anaadhini, adhana yake inakuwa ni batili. Barakallahu fikum.